Baraza la Madiwani ya Halmashauri ya Wilaya ya Singida mkoani Singida wamegomea mpango wa Serikali kutumia wakandarasi katika ujenzi wa vyumba Madarasa, wakihofia kutokamilika kwa ujenzi huo, huku wao wakiomba kutumia wataalamu wa ndani force account, wakidai mfumo huo utawasaidia kumaliza ujenzi. Akileta hoja hiyo mara baada ya kuwasilishwa taarifa ya halmashauri kupokea fedha zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa vyumba madarasa katika kata ya Msange na Seketure. Huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Elia Ndinga amesema wana uzoefu wa mfumo huo kwa kutumia wakandarasi hautawasaidia kwa kiwango cha pesa iliyowafikia.
Lakini hili tulilolizungumza la force account na milioni zaidi ya 100 kupelekwa kwa kandarasi, hatukatai, isipokuwa tunachosema kutoka huko nyuma tangu tulipoanza, fedha zote zilizojengwa kwa kupitia kandarasi, hamna jengo lililokamilika. Kawaida lazima lishindwe kwanza ili baadaye muombe hela nyingine mkamilishe. Lakini ilipoingia force account hamna jengo lililolala, majengo yote yameisha.
Baada ya hoja hiyo, baraza hilo liliazimia kwa pamoja na kuiomba serikali kukubaliana na maagizo hayo ambayo yatakwenda kuwasaidia kumaliza ujenzi huo.
Na mimi niungane na wajumbe wenzangu waliotoa mawazo pamoja na wewe. Hao waliozileta fedha mwisho watakuja kwenye hoja ya ukaguzi kwamba tumewapa fedha kadha, wameshindwa kukamilisha miradi ya maendeleo. Tunakuja kuingizwa kwenye kutekeleza kukamilisha ile miradi. Sisi baraza tuwe na sauti ya pamoja kuiomba serikali ikiwezekana isitishe ili taratibu za manunuzi, ikiwezekana watupe sisi nafasi kama tunavyoshauriana.
Wananchi hawa walitambua wakifanya kazi wao ya kujitolea asilimia 20 wanayajali yale majengo, ni mali yao. Akitokea mtu anataka kufanya uharibifu atasemwa hata na mtoto mdogo, kwa sababu anajua hapa baba alichimba msingi, hapa baba alipeleka maji, majengo ni mali yetu.
Hata hivyo, afisa manunuzi wilaya Ibrahim Mkumbi anaungana na hoja za madiwani na kuomba kukutana na wataalamu wengine wa halmashauri kujadili suala hilo, huku afisa TAKUKURU katika halmashauri hiyo Onesmo Mdengela akiwataka watumishi wa umma, madiwani na wanasiasa wengine kuhakikisha wanasimamia vizuri fedha za serikali.
Wasiwasi wangu pamoja na ninyi ni huo huo, kwa sababu tunafahamu kandarasi inaendaje, lakini force account pia tumedumu nayo kwa almost miaka 7 sasa tunatekeleza. Sasa katika kugawa, ingekuwa imekuja barua kwa kugawanya kwamba iwe katika loti kwamba milioni 100, kuna milioni 200, milioni 100 ngapi, tunaweza tukagawa katika loti ili walau tutekeleze. Lakini nafikiri kwamba tutakaa kama wataalamu na wote tushirikiane kwa pamoja, akiwemo mhandisi, afisa elimu pamoja na mtaalamu yote awaye atakayeonekana kwamba atakuwa na input nzuri ili tufike salama.
Naamini kwamba miradi hii inakuja kutatua changamoto mbalimbali za wananchi wetu. Kwa hiyo naomba watumishi wa umma na waheshimiwa madiwani pamoja na wanasiasa wengine tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba fedha za serikali ambazo zinaletwa kwenye miradi ya maendeleo zinasimamiwa vizuri na serikali inapata matokeo na wananchi wanafurahia kile ambacho serikali inaleta kwa ajili yao.
Kutoka Singida, Agnes Azaria.